Ikiwa ni njia moja ya kuleta maendeleo katika kaunti na kuboresha usafiri, mpango wa Nyorosha Barabara Mashinani katika kaunti ya Kirinyaga ulizinduliwa na Gavana Anne Waiguru. Mpango huo wa ukarabati wa barabara unalenga kufanikisha ujenzi wa barabara zote za kaunti ya Kirinyaga ili kuimarisha usafiri katika kaunti nzima. Kulingana na msimamizi wa kamati ya utendaji wa barabara, uchukuzi, nyumba na miundo misingi, Jared Migwi, kati ya kilomita 225 zilizokarabatiwa, 105 zimenyoroshwa na kuwekwa daraja.
Targeting to make our roads all weather and to murram them to the standard that they are all weather roads within the county to facilitate movement of goods and services for our people. Our target is to grade 500 kilometers of roads in this financial year, and we also aim to do 200 kilometers of properly well-drained murram roads. We are really trying to make sure that we hit this target before the long rains.
Akizungumza wakati wa ziara ya kukagua moja ya barabara zinazofanyiwa ukarabati katika eneo la Kariti, mbunge Jeremiah Makini alisema anafurahia kuwa ahadi zilizotolewa kwa wakaazi zinatekelezwa kupitia mpango huo.
Na kwa leo mimi nashukuru gavana wetu Anne Mumbi Waiguru kwa kunisaidia kuona ya kwamba hawa watu wamekuwa miaka mingi wametaabika sana kwa sababu ya hii barabara. Hii barabara ni moja kwa zile ambazo wananchi wa hapa walikuwa wanalilia gavana wetu awatengenezee. Nyoosha Barabara Mashinani imeanza, na hapa ni kweli inadhihirisha ya kwamba watu wamefurahia kuona ya kwamba hii ukulima ambayo wanalima area hii wamepata barabara mzuri sasa ya kutoa mazao yao kwenda sokoni.
Daniel Muthigani, mmoja wa wakaazi, amepongeza mpango wa Nyorosha Barabara Mashinani akisema utapunguza gharama za uzalishaji mazao ya shambani kwa kuwa usafirishaji utakuwa rahisi.
Na tunashukuru sana kwa hii kazi mzuri ya grader, excavator na roller zote ziko huku, wanaendea murram, wanakuja wanatuwekea, ndio wakulima wetu wakuwe wanaweza kutoa mazao zao kutoka kwa shamba na kupeleka kwa soko.
Caro Christopher, Undugu TV.